Vijana wa Katoliki Parokia Bikira Maria Mshindaji Jimbo Katoliki Kigoma wameshukuriwa kwa matendo yao ya huruma kwa wahitaji wakiwemo yatima, wajane pamoja na wafungwa. Shukrani hizo zimetolewa siku ya Jumapili ya Matawi na msimamizi wa gereza la Bangwe Moses Chobariko kwa niaba mkuu wa gereza mara baada ya kutembelewa na vijana wa Katoliki Parokia Kigoma na kufanya matendo ya huruma katika gereza hilo.
Majina naitwa Moses Samson Chobaliko, ni afisa wa magereza katika gereza Bangwe. Cheo changu ni mkaguzi. Kwa siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 3 2024, tunashukuru kwa wenzetu wa kanisa la RC Kigoma, kundi la VIWAWA wakiongozana na Padri George wameweza kufika hapa gereza Bangwe kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa ajili ya wafungwa na mahabusu. Kwa niaba ya mkuu wa gereza natoa shukrani sana sana. Vitu ambavyo vimepata ni pamoja na sabuni, mchele, taulo za kike, chumvi, miswaki. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kwa upande wake Padre George Muhanuka, paroko msaidizi wa parokia Bikira Maria Mshindaji Kigoma, ambaye pia ni mlezi wa vijana, aliambatana na vijana hao kwenda kuwaona wafungwa katika gereza la Bangwe na kufanya matendo ya huruma. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Padre George Joseph Mwanuka, paroko msaidizi wa parokia ya Kigoma na mlezi wa vijana parokia. Ni wazi kwamba tumeelekea mwisho wa kipindi cha Kwaresma na kuyaanza majuma makuu, na ni wazi Kwaresma imekuwa ikituhimiza kusali, kutafakari neno la Mungu, kufunga pamoja na kufanya matendo ya huruma. Sasa sisi kama vijana tumeona ni vyema basi tufanye matendo ya huruma kwa kipindi hiki cha Kwaresma, na kwa kweli tumependa tuje katika gereza hii ya Bangwe kuwaona ndugu zetu ambao wanaishi mahali hapa, na katika kuwaona huko basi tumeletea vitu mbalimbali, na halikadhalika pia tumepata fursa kusali nao pamoja na kuimba nyimbo mbalimbali za kumsifu Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni siku nzuri kwa kweli, na uongozi wa gereza tunaushukuru sana, umetupokea vizuri na kutufundisha mambo mengi. Na pia naweza sema kwamba imekuwa ni funzo kwa vijana, kwani wameona namna ambavyo ndugu zetu hawa walioko gerezani wanavyoishi, na walio wengi wamekuwa wakipata na simanzi na huruma, na wengine wakitamka wazi kwamba basi wataishi vyema katika jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana na naamini tutaendelea kuhimizana sisi kama vijana kufanya matendo ya huruma. Tumsifu Yesu Kristo.
Naye Sister Judith ambaye pia alihudhuria tukio hilo amesema kuwa vijana wanapaswa kujua kuwa matendo ya huruma waliyoyafanya vijana ni kuwatia moyo wafungwa hao pia ili wawe na moyo wa kushirikiana katika matukio kama hayo. Na hapa anabainisha zaidi.
Kwa majina anaitwa Sister Judith Respitus, ni sister wa shirika la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu jimbo la Bukoba na hudumu katika parokia ya Kigoma. Siku ya leo ikiwa Jumapili ya Matawi, tumeunganika pamoja na vijana wa parokia ya Kigoma kwa lengo la kuja kuwatembelea ndugu zetu wafungwa wa kituo cha Bangwe. Tumekuja kwa lengo hilo hasa kwa nia ya kuwatia moyo na kuwaombea wasikate tamaa, wakijua kwamba wako pamoja na Bwana. Imefanyika tendo hilo kama matendo ya huruma na ili kuwaonesha kwamba wale watu wote wanaofanya matendo hayo aweze kuimarisha na wanatenda kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Wito wangu kwa vijana isiishie hapa katika kipindi cha Kwaresima, bali iwe mwendelezo kwa ajili ya kuwasaidia hasa wale wenye wahitaji wasiojiweza kwa lengo la kuendeleza sifa na utukufu wa Mungu. Basi kwa machache hayo, nipende kuwashukuru wale wote ambao tumejumuika pamoja, tuendelee kuwa na moyo huo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nikiripoti mimi ni Teo Mwambasi George.